Japo unielewi.
Zuu, unasubutu kunipiga mimi?
Kwa hiyo utakaje?
Ndio.
Eh? Wewe utakaje? Usipigwe nani? Hapa kwako. Kwanza kilichokutoa huko kwako hadi kukuleta hapa ni nini? Eh? Ah, toka. Toka bwana, usikie au? Toka. Toka, nenda. Toka bwana, nenda. Utakuwa mnaishi kupigwa hivyo hivyo.
Chana naye bwana, mwache.
Salome. Mbona upo hivyo lakini?
Niache. Unaweza kuniambia yule ni nani?
Hayupi tena huyo lakini.
Si yule dada alituona pale na akakimbia?
Sababu yule mdada ni mpita njia tu wala simfahamu jamani. He, wewe ulikuwa unafikiri kwani nani yangu mimi?
Mke mwenzangu.
Ha, mke mwenzako? Wapi na wapi? Mimi nimekuambia kwamba mke sina mke jamani. Kwa nini hutaki kunielewa lakini Salome?
Ah, niambie kitu.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kali. Koloko umeshanuna jamani.
Maana hata sijamuelewa kabisa.
Eh. Basi uwe na amani.
Kisa.
Sawa. Da, jamani, abiria chunga mzigo wako, au sio? Yaani kama vile hutaki masiara yoyote ile.
Yawe, naomba nielewe basi. Unajua naumia sana kwa huyo mwanaume wako anayekutesa. Laiti kama ungelijua jinsi gani ninavyoumia, nadhani ungenihurumia. Hivi ya nini unaishi na mwanaume ambaye haoni hata thamani ya chozi lako, haoni hata thamani kwamba wewe ni mke? Yawe, kuna mwanaume anakupenda sana, anakupenda kwa dhati, naomba unielewe. Unaishi na mwanaume ambaye haoni hata thamani yako, anayekutesa, kukunyanyasa. Wewe ni mwanamke mzuri sana, ni mrembo, sio kwamba ukiachika pale hutoweza kuolewa. Mimi nipo, nitakuoa. Nakuomba uje kwangu. Naumia sana unavyoteseka Yawe, nateseka mno. Naomba unielewe, naumia kwa ajili yako, nateseka. Hakika nakupenda mno.
Binyo, nimekusikia na nimekuelewa, lakini natakiwa utambue kitu kimoja. Mimi ni mke wa mtu, siwezi kuwa na wewe.
Juma, unajua hadi leo mimi sijaamini amini hivi. Yaani sijui imewezekanaje yani. Yaani wewe umemfuata Salmada na kuweza kumshawishi na kuwa naye kwa pamoja. Unajua kabisa yule ni mtu mzima, anakuzidi umri sana tu, tena vya kutosha. Hivi umewezaje ndugu yangu?
Hivyo ni vitu ambavyo huwezi kuvijua kama mwenyewe ni mwoga mwoga. Unajua, mtoto wa kiume inabidi uwe ni mtu ambaye unaweza kufanya jambo lolote duniani. Sasa wewe unashindwaje? Au hiyo Salmada ni nani? Yule nilimfuata kama wanawake wengine. Unajua sisi vijana, ngoja nikwambie, tunachokifeli kwenye haya mambo ni kwamba unaweza ukamuona mama unampenda vizuri, lakini ukashindwa kumwambia.
Ndio.
Zile ni hisia zako, fikisha hisia zako sehemu inayostahili. Kwani wewe Salmada ni nani? Alafu hata vitabu vya dini vinaandika hakuna mwanamke mkubwa kwa mwanaume.
Yaani hata kama mama na miaka 50, wewe ni mkubwa kwake. Sababu unaweza ukamfanya akalia kwa muda wowote unaotaka wewe. Kwa hiyo hilo swala la uoga uoga ni nyinyi vijana. Unaona?
Unajua ni ngumu eti. Ni kitu ambacho mimi siwezi kabisa. Mwanamke ambaye ananizidi umri, alafu mimi nimtongoze? Siwezi. Maana ni ngumu sana. Na wala sijui kama anaweza kanielewa.
Ule uoga wako hana utu uzima wowote.
Yule mkubwa.
Huwezi kuamini pale ni mnato yani. Tena usinikumbushe mambo yake bwana. Tuongee mambo mengine, yale mambo yaache.
Sema wewe ulipata bahati. Kwa Salmada umepata bahati. Na mimi sidhani kama unaweza kupata mwanamke mzuri tena kama Salmada.
Tu nilienda na kupenda fresh tu yani, kama unavyomwambia Hamida hivyo hivyo. Ni mwanamke ni dhaifu.
Habari zenu?
Oh, shemeji. Karibu.
Asante.
Yes, karibu.
Juma.
Karibu tukae.
Shwari.
Asante. Shwari.
Safi. Habari za nyumbani?
Safi, hali zenu?
Ah, ni nzuri tu.
Juma. Za siku.
Yaani una salamu nyingi kuliko kilichokuleta. Za siku mambo tushaitikia basi. Shoboka, umekuja kufanya nini? Yaani
Mwenzie amekufuata Juma.
Nakukumbuka.
amenifuata ndio aongee. Mimi nimekata.
Juma, namna wewe. Juma, nimekutafuta sana. Kifupi nimekumisi sana. Juma, naomba usahau yote yalotokea. Naomba niwie radhi. Kutenda kosa si kosa. Kosa kurudia kosa baba. Juma, sasa hivi naona umuhimu wako. Naona thamani yako Juma. Hata nikiwa na maisha gani, hata uwe na pesa, uwe vyovyote vile, lakini bila kuwa na mwanaume ni bado. Nimetafakari kwa kina sana. Nimeona wewe ndio mwanaume sahihi kwangu. Rudisha moyo wako Juma. Naomba unisamehe mimi na mdogo wangu.
Kwa manyanyaso niliyopata siku ile pale, sipo tayari mimi kukanyaga pale tena.
Juma.
Dharau ulionionyesha, unanifukuza, unasema sijui pale sio kwetu, sijui. Oya, naomba usinikumbushe bana, wewe fanya uteleze bana.
Juma, nimejua kosa langu baba. Naomba nisamehe. Juma, nakuhitaji sana. Siwezi bila wewe. Wanaume wako wangapi? Lakini angalia hadi nakupigia goti Juma. Juma, naomba basi hata niangalie. Niangalie, labda utakuwa umemiss penzi langu kidogo, utanionea huruma. Juma.
Juma.
Shame.
Juma. Hebu mwangalie shemeji anavyojililia kwako. Shemeji anakuhitaji sana tu. Na shemeji ana upendo wa dhati sana kwako. Na laiti eti shemeji ingekuwa labda hakupendi, wala asingejisumbua kuja kwako. Lakini kwa sababu anakupenda na bado anakuhitaji, ndio maana amekuja hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Hebu mkubalie shemeji uweze kuwa naye tena.
Anyway, kwa sababu tu ya rafiki yangu siwezi kumpinga kwa jambo lolote. Nenda, mimi nitakuja.
Kweli Juma.
Nitakuja mwenyewe, nenda, mimi nitakuja baadaye.
Naomba tuondoke wote. Kwanza asante kwa kunikubalia. Asante sana. Nakupenda sana Juma wangu. Naomba tuondoke wote sasa hivi.
Nenda, mimi nitakuja. Usichoelewa ni nini mama? Umekubaliwa bado, nenda, nitakuja kwa muda wangu.
Juma, namna wewe. Mpenzi, basi niangalie japo kidogo. Hutaki hata kuniangalia.
Sasa umekuja kuniomba msamaha, haya nimekuangalia, nitakuja baadaye, elewa Kiswahili.
Juma, jua nakuhitaji sana. Usinifanyie hivyo. Usinikazie. Okay, nibusu basi.
Aise wewe umekuja na mambo mengi, mabusu, salamu, unataka nini? Nije kwako au nikubusu? Hem, chagua moja.
Nahitaji vyote.
Basi nenda, nitakuja. Haya. Haya, nenda. Nitakuja baadaye.
Juma, kwenye mkono. Juma.
Taka wapi?
Nakupenda Juma.
Ah, hichi ndio kilichokuwa kimebaki. Okay, na mimi nakupenda pia.
Asante. Shem, nashukuru.
Shemeji, wala usijali shemeji.
Asante sana.
Yaani tuko pamoja sana shemeji yangu.
Nimejisikia amani. Nilikuwa najikaza tu yani, nilikuwa naonyesha furaha ambayo haikuwepo.
Wala usihofu shemeji.
Kiukweli sasa hivi nimefurahi zaidi. Juma.
Niko poa. Nilikuwa na shida. Naomba tuonane.
Tukutane?
Ndio.
Wewe unapangilia tukutane wapi sasa?
Sijajua ila ni sehemu yote nzuri.
Ah, basi. Kama ni hivyo, unaonaje tukutane lodge?
Sawa, haina shida.
Basi haina shida. Okay, nikifika mimi nitakucheki, sawa? Haya poa. Ah.
Ah, nasikia masuala ya loji hapo mzee. Tayari ushapata kitoga nini? Eh? Eh?
Eh, bwana ndio ambaye naongea naye hapa.
Ah.
Mm. Unajua tena maisha ni yalivyo bana.
Bwana fresh kama ni hivyo bwana, umefanya jambo la maana sana kwa sababu unajua kuna wakati mwanamke anapohisi yuko peke yake naye anaweza kuwa vituko vinamzidi sana. Ila sasa unapokuwa unafanya jambo kama hilo, unatakiwa hata uliokuwa naye pia umheshimu, alafu ujue jinsi gani ya kuishi naye, au sio? Poa basi, kama vipi bwana, karibu sana.
Haya poa. Haina shida. Unajua ni mzuri sana.
Mm.
Yeah. Alafu sijakosea kuchagua.
Yeah, ni kweli.
Alafu sijakosea kuchagua.
Mm.
Thank you. Sijakosea kuchagua. Kwa sababu nilichokipata leo ni siri ya moyo wangu.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mhm.
Ah,
Vipi?
apokee simu huyu.
Mjaribu tena.
Wewe ni mzuri.
Mbona hupokei simu?
Achana naye.
Lakini umealikwa rafiki, kwa nini usipokee?
Salome. Unajua ni muhimu sana kuliko mtu mwingine sasa hivi. Halo.
Ah, sasa mwanangu, mbona unachelewa kupokea simu wewe?
Hamna, kuna sehemu nipo.
Ah, fresh, niambie. Sasa simu yangu ina 3% tu, muda wowote naweza ikazima simu hii. Na hapa kuna mchongo wa pesa yani. Na huo mchongo lakini una maelezo mengi sana. Sasa fanya tuonane kwanza.
Basi poa, haina shida.
Kwani wewe uko wapi sasa hivi?
Kuna sehemu nipo na shemeji yako hapa.
Shemeji yangu mpya?
Basi shemeji yako anataka kuongea na wewe, nampa simu akusikie.
Basi mpe simu niongee naye.
Ngoja nimpe.
Halo?
Halo? Halo? Halo?
Simu imekata.
Yes.
Basi salio lake litakuwa limeisha. Basi tuachane naye. Nafikiri utamuona tu.
Okay. Vipi?
Kasimu chenyewe ndo kashazima tayari.
Sasa unahangaika nini? Si uweke chaji, ushaongea naye, umwambie apitie. Atapitia.
Sawa. Niekee basi chaji.
Salome, nakupenda sana sana.
Nakupenda pia.
Okay. Mtoto mzuri jamani, mashallah.
Yaani maisha matamu. Asante sana kwa kunifikisha. Oh. Aya, najua unidai, si ndio? Ushalipwa. Japokuwa umeleta mbaya, unataka upewe shilingi 5,000, sijui kwa usafi gani uliokuwa nao. Ila jiangalia sana, siku nyingine sio usua, maana umeniendesha vibaya. Yaani wewe boda ni wa kunisumbua mimi. Yaani unitoze shilingi 5,000 kwa boda boda gani uliokuwa nayo unanuka. Yaani msako mwenyewe sijui hata mara mwisho kupiga lini. Yaani wewe hujielewa alafu ni eti ni Shikamoo kaka.
We Salome kweli au ni mtu mwingine?
Kaka, imebadilika nini sasa? Ni mimi eh? Wewe
Yaani we
Mume wangu. Huwezi kuongea na huyu hivi akiwa amelewa, hawezi kukuelewa chochote. Tutawapa tu faida watu hapa mtaani.
sasa, yaani anakujaje?
Muache akalale, asubuhi utaongea naye.
Hebu muingize ndani, nitakuja kumbutua sasa hivi.
Wewe mimi unipige vipi? Yaani shida kuishi na kaka ambao hujaelewa hujui starehe ndio shida.
Wewe chunga mdomo wako, chunga mdomo wako.
Nini? Wewe ukitaka nipige tu hivi nyumba takataka tu.
Nitakupiga Salome.
Eh? Kwenda usinisumbue.
Eh?
Wewe mwambie mume wako ajiangalie sana. Mimi sio anakaa kwenye hiyo plank ya anasumbua. Nyumba ina hisia, ina kiyoyozi. Nyumba ushuzi tu.
Wapi tena baba?
Ah, mimi nafika kwa Mbwela mara moja.
No. Hivi asubuhi asubuhi tu hivi unaweza kutoka jamani.
Ninakuambia nafika kwa Mbwela shemeji yako.
Ah. Hichi nini? Kwa unajifanya hukioni, si ndio?
Hebu kwanza nipe.
Jamani. Yaani mimi nimekuuliza hichi nini na kimefuata nini kwenye nguo yako basi.
Ukitaka nikuambie hebu nipe, na kama hutaki basi baki nazo niondoke.
Ah, chukua. Nataka nijue. Hicho nini?
Matumizi ya hii huyajui.
Jamani. Yaani mimi ninajua na ndio maana nimekuuliza. Yaani mpaka ije kwenye nguo yako. Ilifuata nini? Kwa sababu mimi na wewe humu ndani hatutumii hicho kitu. Sasa imefuata nini?
Sikiliza nikwambie. Hii naitumia kwa sababu ya usalama wangu mimi na wewe. Ndio maana natumia hii.
Mako. Sasa baba, usalama wa nini?
Sitaki nikuletee maradhi au nikuambukize maradhi, ndio maana natumia kinga.
Mimi mpaka sikuelewi. Sasa huu usalama gani ambao unataka wewe kuniletea au malazi gani? Kwa hiyo ina maana unanichiti, si ndio? Si ndio?
Yes, nakuchiti. Na ni bora niwe mkweli kwa sababu mimi ni Mkristo. Na siwezi nikakuficha kwa chochote kile. Mimi ni mcha Mungu ujue. Ninakuchiti.
Kwa mume wangu unanichiti, si ndio?
Yes, ninakuchiti. Nimeamua kukuchiti kwa sababu ndani sipati haki yangu ya ndoa. Na ni wewe ndio sababu ya kunitengenezea mazingira mabovu. Kwa sababu ni muda sana ninakuomba haki yangu ya ndoa, hutaki kunipa, hutaki kunitimizia. Hivyo nafikiriaje? Alafu mimi mtoto wa kiume. Na isitoshe, hivi ninavyoondoka kwa Mbwela, nikitoka kwa Mbwela ninaenda tena kukuchiti kwa mara nyingine.
No.
Yes.
Uko serious kweli?
Unajua ni sababu. Baki nazo hizo.
Kwa hivyo ndo unaondoka?
Mm. Eh. Haki ya ndoa, haki ya ndoa. Dada nalialia, mume amebadilika, kidogo na kasirika, haki ya ndoa hakuna. Eh. Akirudi nyumbani vita, ugomvi, amani hakuna, yani kuzilazila, kununa nuna. Mume mpende mkeo, nayo panda ndo matokeo. Huyo wako ni wako tu,